Success is falling 9 times and get up 10, ikiwa na maana ya kwamba mafanikio ni kuanguka mara 9 na kuamka mara 10 zaidi. Si maneno yangu bali ni maneno ya Jon Bon Jovi. Kwenye kuelekea safari ya mafanikio utafanya makosa mengi sana, utakutana na changamoto nyingi sana, utakutana na kushindwa mara nyingi sana, lakini hautakiwi kukata tamaa. Haijalishi utaanguka mara ngapi kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye malengo yako binafsi ambayo umejiwekea. Kinachofafanua mafanikio ni mara ngapi umeinuka zaidi ya vile ulivyoanguka. Unatakiwa ufahamu ya kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima ushindwe kwanza, kwa sababu kushindwa ni kujifunza. Ndiyo maana hata Thomas Edison, mvumbuzi wa balbu, alisema ya kwamba sijawahi kushindwa, bali nimegundua njia 10,000 ambazo haziwezi kufanya kazi wakati wa uvumbuzi wangu wa balbu. Leo nataka nikuachie ushauri ya kwamba usikubali changamoto zikakufanya uendelee kukata tamaa. Usikubali kwa mambo ambayo unayapitia yakakufanya uendelee kukata tamaa. Inuka kama alivyosema Nabii Isaya, inuka uangaze kwa kuwa nuru yako inakuja. Huenda pengine wewe ndiyo Thomas Edison ajaye unayetakiwa kutuvumbulia vitu ambavyo tutakwenda kuvitumia kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia ya leo. Usikubali kukata tamaa, inuka pale ambapo unapitia changamoto.